Sawa, ni wazee wa kimila ambao tumewatoa kule nani, maana tuliwatoa kule kuna kisiwa fulani, hapana.
Kongo, Kongo, Kongo.
Hapana, kuna kisiwa fulani hivi kipo kati, sawa, ambao tuliwatoa kule nikumbuka nitakwambia, lakini ni wazee maalum kwa ajili ya mechi yetu. Kwa hiyo hawa jamaa wameogopa baada waliposikia tu mlio wa mbuzi, sawa, na ni kweli mbuzi walikuwepo, na wale mbuzi mazumuni yetu ni baada ya kumaliza mazoezi, basi wazee wakae pale wapige dua. Baada ya kumaliza dua pale mbuzi achinjwe.
Wakishachinjwa nini kinafuata?
Maana yake nini? Kwamba wao Yanga walishaloga, sisi tunaenda kutegua.
Ah.
Amna, sio kutegua mzee wangu. Kwanza sio wazee, vimolo. Yaani vimolo sio wazee. Vimolo vijitu vidogo vidogo. Yaani ni vijitu ambavyo havijulikani huu mkono, hiki kichwa, hiki kichoko, hakijulikani, hajulikani nyuma wala mbele. Vimolo vijitu ambavyo havijulikani vinaenda wapi wala vinarudi wapi. Ni vijitu vinatisha hatari. Kwa nilivyosikia, mimi sijakuwepo. Waliokuwepo wanasema kwa walikuja na imolo na mbuzi. Katika basi hakulikuwepo, hakuna mchezaji wa aina yoyote, alikuwa hayupo Mpanzu wala Kibu wala Kamara, hakuwepo hata Ahmed Ally. Uongo.
Wazee si walikuwepo?
Usiseme wazee.
Mchezo wazee wao ndio walitangulia kufungua njia, na ndio maana wameenda na mbuzi. Wale wazee ni wazee maalum, sawa. Nyinyi mmeogopa, basi endeleeni kuogopa.
Sasa mimi nani nalogopa?
Wewe
Bunju umefuata nini nyinyi?
Bunju sisi tulimfuata mai wetu. Yaani Bunju sisi Bunju tulikupata, yaani sisi tulikuwa na ugwati, tulishajiandaa tunakuja kukutana na mai wetu. Tulikuwa tuna ugwati, tulikuwa tuna usongo, tulikuwa tuna hamu naye kwa sababu toka kitambo sana, toka tarehe 19 tulikuwa tuna hamu naye sana. Katukimbia tukasema haina shida, sisi anapokaa tunapajua na ulie tukashakula na lazima akaitoe. Na
Eh bwana, nyinyi Benjamin Mkapa basi yenu iliingia mlango wa nyuma. Kwa nini mlango wa nyuma?
hizo hapo sina taarifa, sina taarifa.
Ah.
Sina taarifa.
Eh bwana,
Asio una taarifa, Yanga ndo anaongoza kupita mlango sio sahihi. Benjamin kwa Mkapa sio mechi zote akicheza na Simba anapita mlango sio sahihi. Na katika miongoni mwa timu ambayo inaongoza kuvunja kanuni ya kisoka nchi hii ni Yanga, anapitaga mlango sio sahihi. Sasa tuambie, yeye yupo ndani ya kanuni ya kupita mlango sio sahihi?
kwani juzi kulikuwa na nini pale? Kwa hiyo ilipita mlango wa nyuma.
Ndio uliza.
Hapana, Yanga.